E bwana, hii ndo Big Tanzania Talent Show. Ni kipindi bora ambacho unakipata hapa hapa ndani ya Sky Online TV.
E bwana, show yetu hii ya leo tuna msanii mmoja Mnyamwezi kinoma,
Kweli tukawa tunahangaika na manager, tukaenda gereji ya kwanza, tukaenda gereji ya kwanza, tulikataliwa. Ako kasura kako kadogodogo kaduara kananchanganya.
Alafu navocheka usijeona masiala na kupenda sana.
jinsi alivyojikuta amefanya video, na je, katika video changamoto gani zile ambazo kuwa anakutana nazo.
Kipindi hiki kimezaminiwa na Bube Village Food Products. Bube Village Food Products, afya kwanza.
Ooh, ooh, oh, oh. Ako kasura kako kadogodogo kaduara kananchanganya, alafu navocheka usijeona masiala na kupenda sana.
Leo tumekuja hapa e bwana, tuna mastori mengi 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 kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida. E bwana, kama leo ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu hii ya YouTube, e bwana, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, comment ili uweze kupata mastori mengi kinoma noma. E bwana, show yetu hii ya leo tuna msanii mmoja Mnyamwezi kinoma. E bwana, huyu msanii mimi huwa namkubali sana na amefanya kazi nyingi kupitia hapa hapa ndani ya Sky Production. Unajua kama ilivyo ada, of course TV yetu pia ina upande wake wa production. E bwana, huyu jamaa tunamuita Modi aka mimi napenda kumuita Chite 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 Okai. Oya, e bwana, huyu bwana leo tutaenda kumuona kwa mambo mengi, tutapata kumjua maisha yake, ni mastori gani, ilikuwaje mpaka akaanza mziki, na je, mziki una changamoto gani kwake, lakini pia ukiachia changamoto zake katika maisha yote ya mziki unamsaidia nini hasa. Tutajua mastori yake, jinsi alivyoanza mpaka akaja akakutana na watu tofauti tofauti mpaka akafanya ngoma, jinsi alivyojikuta amefanya video, na je, katika video changamoto gani zile ambazo kuwa anakutana nazo, lakini amefanya jambo lake mpaka limeweza kuisha. Sisi tunachokwambia wewe, usipitwe na mambo mengi na mastori mengi ya wasanii wengi ambao wana vipaji, lakini hatuishii tu kwa wasanii, watu wenye vipaji wengi ndani ya hii Tanzania. Kabla ya kuendelea zaidi, ngoja tupate muda mfupi wa matangazo ambao matangazo haya ndio yametufanya sisi tuone hapa.
Kipindi hiki kimezaminiwa na Bube Village Food Products. Bube Village Food Products, afya kwanza.
Sasa ukisikia Bube Village Foods Products, maana yake tuna bidhaa nyingi kama kawaida yetu. E bwana, Bube Village Food tunachokuletea ni mchongo mpya. Tuna kitu kinaitwa Bube Kalanga Products. Bube Karanga Products tuna karanga tofauti tofauti ambazo hizi karanga tunazisambaza kwa bei ya jumla, lakini pia kwa rejareja kwa bei nafuu kabisa.
Kwa jina naitwa MODI TZ au Modi Chitembo, ni msanii wa Bongo Flava kutokea Tanzania. Safari yangu ya mziki ni ndefu kidogo kwa sababu nimepitia njia tofauti tofauti. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofika sasa ni bless zake Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa ngoma ambazo nimefanya almost kama ngoma 30 hivi tangu nimeanza. Kwa sababu mziki nimeanza muda kidogo japo sio sana. Nimeanza kujitafuta, nimerekodi rekodi huko studio za chini mpaka nimejipata na rekodi sasa studio za viwango. Nimefanya vitu tofauti tofauti, nimerekodi nyimbo nyingi au sio bwana, mpaka tulipofikia hapa katika kuchagua ipi iende, ndo kama hivi mnavyoona mafans. Tumeanza na Mkaidi pamoja na Mapenzi, tumeanza na Ala za Upendo EP. Kilichonileta hapa kikubwa ni kuzungumzia EP yangu Ala za Upendo ambayo imebeba nyimbo 6, ambayo nyimbo ya kwanza ni Mapenzi, nyimbo ya pili ni Mkaidi, ya tatu Kerukemi, ya nne Shida Zangu, ya tano Otolia. Nyimbo ya Mapenzi Tumeanza nayo kwa sababu ni nyimbo nzuri na ni kipindi chake, au sio bwana? Tumeanza na Mapenzi, tumeshuti video na director Bube. Sawa. Tumepambania mpaka palipofika, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nishaipandisha katika platform zote. Inapatikana kote.
Raha takuwa sina kama ukinikata, takuwa sina kama ukinikata, raha takuwa sina kama ukinikata, takuwa sina kama ukinikata.
Nyimbo ya Mapenzi, idea yake ilikuja tu studio pale kwa sababu nilikuwa nilitoka interview. Nilikuwa na msichana mmoja hivi, ni video queen yeye. Tulikuwa tunapiga story tu studio pale. Kweli ikatokea idea hiyo ya mapenzi, au sio bwana? Na producer wangu Kizo alikuwa hayuko slow slow kweli, tukachangamka, then kikatokea hicho kitu ambacho mnakisikia sasa hivi.
Sitokupa mawazo mi ukinikubali, nitakupenda sana. Usiweke kikwazo, we usijali, agiza bia nyama.
Plani yangu katika ile nyimbo ya Mapenzi ilikuwa nimeplani kwamba iwafikie Watanzania, watu wote tuseme, ambao wameguswa na mapenzi kwa kipindi hiki ambacho tumeanza nacho kwenye Valentine mpaka tulipofikia hapa sasa hivi. Sababu ndio ilikuwa ndo muda wake na nilifanya muda huo. Kwa hiyo nilikuwa ni plani yangu ya kwanza, ngoma iwafikie Watanzania kwa kipindi hicho.
Raha takuwa sina kama ukinikata, takuwa sina kama ukinikata, raha takuwa sina kama ukinikata, takuwa sina kama ukinikata.
Katika upande wa video tulipoanzia, mara nilipata shida kidogo kumtafuta director. Director alikuwa hapatikani, alikuwa na kazi nyingi. Kweli nikapambana, nikapata mawasiliano yake. Namshukuru Mwenyezi Mungu, jambo halikuwa gumu sana. Nikakutana na director Bube, kweli nikampa nyimbo, tukakaa mezani, akanipa idea yeye kwamba tuifanye vipi, video itakuwaje, tutafute location hii. Namshukuru Mungu tukafanya kitu kizuri kweli kama nilivyokuwa nafikiria na director alivyokuwa anataka.
Ooh, ooh, oh, oh. Ako kasura kako kadogodogo kaduara kananchanganya.
Changamoto ya kwanza, kwa sababu director Bube alikuwa anataka nipate kama seti hivi ya garage. Kweli tukawa tunahangaika na manager, tukaenda gereji ya kwanza. Tukaenda gereji ya kwanza. Gereji ya kwanza tulikataliwa. Kwa sababu wenyewe walikuwa wanasema, oh, hapa kuna magari ya watu, sijui hatutaki kupiga picha, sijui nini. Kwetu ikawa haikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu hivyo vitu ni vya kawaida katika kutafuta. Tukapambana, tukakata tamaa, kupambana huku na huku, tukapata gereji ya pili, ambapo ni hapo sasa mnaona hiyo video. Katika hiyo video. Hiyo gereji ya pili pale mwenyewe alikuwa anataka tu kishika mkono. Namshukuru Mungu tulifanya hivyo. Namshukuru Mungu tulifanya hivyo na jambo likafanyika vizuri tu kabisa. Mpaka mwisho wa siku tukamaliza kazi yetu, tukaondoka zetu. Hivyo.
Peke yako, peke yako. Ya nani mapenzi, ya nani mapenzi, ya nani mapenzi, ya nani mapenzi.
Yeah. Kama ulivyomuona bwana Modi Chitembo. Bwana, huyo ndo msanii ambaye umemsikia mastori yake, amejielezea mambo mengi sana. Unachotakiwa kufanya wewe ni kumfuatilia katika social media zake, lakini pia ana mavideo kibao ambayo yanakuja. Oya, sio poa. Na kama ulivyoona kijana uwezo wake, jinsi anavyoimba, lakini pia story yake jinsi alivyoielezea. Kama wewe unahitaji kumpiga support pia unaweza kumcheki katika social media zake na uka Bonga naye vizuri. Unachotakiwa usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare katika kipindi chetu hichi cha Big TZ Talent Show ili kuweza kupata ujumbe na notification tofauti tofauti, ili kila kinachokuja upate kukipata. Karibu sana.
Kipindi hiki kimezaminiwa na Bube Village Food Products. Bube Village Food Products, afya kwanza.
Sasa ukisikia Bube Village Foods Products, maana yake tuna bidhaa nyingi kama kawaida yetu. E bwana, Bube Village Food tunachokuletea ni mchongo mpya. Tuna kitu kinaitwa Bube Kalanga Products. Bube Karanga Products tuna karanga tofauti tofauti ambazo hizi karanga tunazisambaza kwa bei ya jumla, lakini pia kwa rejareja kwa bei nafuu.
E bwana e, bwana e, hii ndo Big Tanzania Talent Show. Ni kipindi bora ambacho unakipata hapa hapa ndani ya Sky Online TV.